Benchi la ufundi la wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wamesema bado timu hiyo ina nafasi ya kusonga mbele, ingawa katika mchezo wa kwanza dhidi ya Algeria uliochezwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam siku ya Jumamosi ilitoka sare ya kufungana mabao 2-2. Kocha wa timu hiyo Charles Boniface Mkwasa amekiri kuwa mchezo huo wa ugenini wa siku ya Jumanne utakuwa mgumu, lakini ana matumaini makubwa na kikosi chake kuwa kitaibuka na ushindi, kauli iliyoungwa mkono na beki Shomari Kapombe na nahodha wa zamani wa Stars Mecky Maxime.
Kwa sababu ninavyowatazama hawa kwao wanaweza kuwa si wazuri katika mambo ya campaigning, lakini tutajitahidi, tutajihami kadri inavyowezekana. Timu yao sio ya kutisha sana, tunaweza kuwafunga vile vile. Kama leo tupata nafasi nyingi, tunaweza tukawafunga wao vile vile. Kwa hiyo tutaondoka, nafikiri usiku tutajipanga kwa ajili ya mechi ya marudiano siku ya Jumanne.
Naweza kuzungumza mpira ni mpira. Kama wameweza wamekuja hapa, wame increase, wameweza kupata magoli mawili. Sisi kendo lolote linawezekana kwa sababu tunapata maelekezo ya mwalimu na nini mwalimu anachotufundisha. Naweza kusema kwamba sisi wote tunamsikiliza mwalimu. Mwalimu kaangalia game jinsi ilivyoenda na kaangalia sisi tumeperform vipi, na najua mwalimu atafanya kazi kwa siku hizi mbili tuweze kufanya vizuri katika mechi ya ugenini.
Tume draw, kinachotakiwa tusikate tamaa, tujipange kwa mechi ya kesho kutwa huko ugenini. Ndio kikubwa hicho. Mimi naamini tusikate tamaa. Kwa nini huu mpira bwana unadunda dakika 90? Watu sio wanaogopa. Sisi tumepata goli mbili na nafasi tumetengeneza kibao. Sasa nini hapo unacholaumu? Hakuna cha kulaumu hapo. Kwa hiyo mwalimu yeye ndo kazi yake, kaona afanye sababu, kwa hakuna sijui mtu uulize sababu ilikuwa ya nini, tena utakuwa unaingilia kazi ya mtu. Mimi naona mwalimu ameenda vizuri, sema tu basi bahati mbaya wamesawazisha. Kwa hiyo kikubwa na sisi tujipange kule kwao, tukajue game away tutacheza vipi, ndio kikubwa hicho tu.
Siku ya Jumamosi ilishindwa kulinda magoli yake mawili iliyopata katika mchezo huo na kuruhusu Algeria kusawazisha mabao yote mawili na kuiweka Stars katika wakati mgumu wa kufuzu katika hatua ya makundi ya kombe la dunia. Mchezo wa marudiano utakaochezwa siku ya Jumanne kesho katika mji wa Blida nchini Algeria, ambapo Taifa Stars italazimika kupata ushindi katika mchezo huo wa ugenini ili iweze kusonga mbele kuingia hatua ya makundi ya kuwania kufuzu kwa michuano ya kombe la dunia itakofanyika mwaka 2018 huko nchini Russia.